Mbalimbali ya wananchi mkoani Arusha wamezungumzia walivyoguswa na kifo cha aliyekuwa rais wa serikali ya awamu ya pili hayati Ali Hassan Mwinyi, ambaye wamesema ameacha alama kubwa kwa Watanzania. Mwandishi wetu Asraji Mvungi anaripoti.
Miongoni mwa makundi yaliyotoa salamu hizo ni pamoja na viongozi wa Chama Cha Wazee Wanaume Tanzania ambao wanatuelezea walivyomfahamu hayati Ali Hassan Mwinyi na mambo aliyoyafanya.
Mzee Ali Hassan Mwinyi alikuwa ni kiungo cha wazee, alikuwa anajaribu kuelimisha makundi mbalimbali ili kuwezesha kuleta uwiano baina ya vyama vyote vile na pia kusukuma maendeleo mbele.
Sisi kama Chama Cha Wazee Wanaume Tanzania tumepokea msiba huu mzito kwa masikitiko makubwa, na tunatoa pole sana kwa familia na pia tunatoa pole sana kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Sisi kama Chama Cha Wazee Wanaume Tanzania tutaendelea kumwenzi kwa kuunganisha makundi yote nchini kwa suluhu mbalimbali.
Makundi mengine yaliyotuma salamu ni pamoja na viongozi wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania na pia viongozi wa wasafirishaji mkoani Arusha.
Tutamkumbuka kama baba wa demokrasia. Mzee alileta maridhiano makubwa sana katika viongozi wa dini, jambo ambalo hilo tutamkumbuka sana kama mzee wa maridhiano. Alileta maridhiano kwa viongozi wa dini, maridhiano kwa viongozi wa vyama, maridhiano kwa watu wa aina zote. Huyu ni mzee wetu, tumempoteza mzee wetu wa maridhiano.
Miongoni mwa viongozi ambao walisimamia na walitarajia na walitamani kuona kwamba kila mwananchi wanaheshimiana na kila mwananchi ananyanyuka kiuchumi na kila mwananchi anasimamia misingi yake ya katika imani bila kumbuguzi mwananchi mwingine.
Kutoka hapa Arusha, mimi ni Asraji Mvungi wa ITV.
Taasisi ya Utafiti wa Misitu Tanzania.